Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Wapendwa wamisionari wote kwa ujumla wetu, tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya ufunguzi, adhimisho la ufunguzi wa kongamano hili ambayo ndani yake uongozi mzito ni watafakari juu ya Mtakatifu Yosefu, na misa ambayo tunaongozwa na Baba Mlezi wa Dekania wa mashirika shirika la Utoto Mtakatifu Padre David. Basi anatuongoza katika adhimisho la ufunguzi akimwakilisha Baba Dekano wa dekania hii ya Kigamboni. Makofi tafadhali. Basi adhimisho hili ambalo tunaadhimisha siku hii ya leo kwa ufunguzi ni tafakari ambayo inatukutanisha juu ya Mtakatifu Yosefu katika mada mbalimbali, lakini tunaanza na adhimisho la Yesu Kristo mchungaji mwema, na hiyo basi ndani yake ni kusali kwa ajili ya kuombea miito, kusali kwa ajili ya kuombea kanisa, kusali kwa ajili ya kuombea pia wachungaji, zaidi kumfuata Kristo aliye mchungaji mwema. Tunaendelea kutoa shukrani kwa Baba Askofu Mkuu kutuelekeza kongamano hili kipindi hiki kufanya katika dekania hii ya Kigamboni. Tumshukuru sana kwa namna ya pekee Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa makofi na vigelegele. Tunaendelea pia kutoa sana shukrani kwa dekania hii ya Kigamboni ambayo pia wametupokea kwa moyo mkunjufu na ukarimu, na kwa siku hii ya leo Baba Paroko alikuwa anatueleza kwamba tumepata hata baraka kutoka mbinguni, manake tuna mvua inanyunya nyunya maji ya baraka hayo. Kwa hiyo basi kwa namna hiyo tutasema asante. Basi pamoja na hayo yote ningependa baadaye nimwombe Baba David ambaye ndiye kiongozi mkuu wa ibada hii ya leo ya ufunguzi atuongoze katika adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu, tukiwapo sisi hapa tukiwa ni sehemu ya kanisa la Kristo katika dekania hii ya Kigamboni katika tafakari juu ya Mtakatifu Yosefu. Baba, karibu.
Wazazi wake Fausta wanamshukuru Mungu kwa zawadi ya mtoto Fausta kwa kutimiza miaka 4. Wanamwombea Mungu ambariki ili aweze kukua vema katika maisha yake.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Ee Bwana, umependa kanisa lako liwe ishara ya wokovu kwa mataifa yote, kusudi kazi ya Kristu ya kuleta wokovu endelee mpaka mwisho wa dunia. Uiamshe mioyo ya waumini wako, watambue ya kuwa wanazidi kuitwa waende kuwaokoa viumbe vyote, mpaka itokee na kukua jamaa moja na taifa moja kutoka mataifa yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe alilodharauliwa nanyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Neno la Bwana.
Mtakatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 10 aya 11 hadi 18. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, umwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule ukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba ananipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Utoto Mtakatifu. Watoto mpo? God is good. Ah, sijasikia bado. God is good all the time. I will do my best and God will do the rest. Sasa siku ya leo tumefika hapa, tunamshukuru Mungu kwa mema yote na baraka ambazo ametujalia. Na siku ya leo pia, kulingana na masomo za leo, basi sisi wote tunaalikwa tuweze kusikia sauti ya nani? Mchungaji mwema. Na sisi pia tuwe wachungaji wema kwa wenzetu. Tutakapotoka hapa Kimbiji, basi tutoke tukienda kufanya nini? Kutangaza habari njema. Katika somo la kwanza Tumeambiwa na tumesikia kwamba yeye ndiwe jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Kuna wale ambao watatudharau, kuna wale ambao watatuona kama si kitu, lakini siku ya leo tunaambiwa tusikate tamaa, kwa sababu bado sisi ni watoto, hatujui Mungu ametupangia nini. Hapa tunao wale ambao pengine watakuwa marais kama nani? Kama Mama Samia. Tunayo wakina Mama Samia hapa, si ndio? Kuna wale ambao watakuwa baba askofu, kuna wengine watakuwa maparoko, kuna wengine watakuwa nini tena? Masista, kuna wengine watakuwa madaktari, mapadri na nini tena? Makatekista. Ndiyo, wako hapa. Mashemasi ndiyo. Lakini unapata ukiwa mtoto kuna wale ambao pengine wanakudharau, si ndio? Ama sisi wenyewe tunawadharau wenzetu ya? Lakini tunaambiwa ya kwamba tusiwadharau wenzetu, bali tuwaheshimu, tuweze kuona Kristo ambaye anaishi ndani mwao, na sisi pia tuwe wanyenyekevu katika maisha yetu. Tukijinyenyekeza, basi Mungu atatuinua. Na katika somo la pili tumeambiwa na tumekumbushwa kwamba tuwe na upendo na tuwatendee wenzetu yale ambayo sisi wenyewe tungefanya nini? Tungependa kufanyiwa nini? Kutendewa. Kwa hivyo yale ambayo wewe mwenyewe ungependa kutendewa, basi nawe pia wafanye nini? Watendee wenzako. Kama mtoto lazima tuwe na heshima, si ndio? Lazima tuweze kuheshimu wenzetu, lazima tuwapende, lazima tuwatendee mema kila wakati. Na hivyo basi na sisi pia watu wengine watatuheshimu, wale waamini wenzetu hawatatutukana, hawatatufanya nini, hawatatupiga, kwa sababu sisi pia ni sisi ambao wanapenda nini? Wanapenda amani. Katika Injili tumesikia Yesu ndiye nani? Ndiye mchungaji mwema, na anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hivyo wewe pia kama mchungaji mwema, basi lazima uwe tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya nini? Ya kondoo wako. Sisi kama mapadri lazima tujitahidi kutoa uhai wetu, tuwe tayari kutoa uhai wetu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nyinyi, ya Wakristo wetu na waumini wetu. Na pia hapa tunao walezi. Lazima wewe kama mchungaji, kama mlezi, lazima ujue watoto wako, lazima walee vizuri, lazima ujue wale ambao wako na changamoto hapa na pale, tuwasaidie na pia tuwavumilie, sio wale ambao pengine tunawaita kwa Kiingereza slow learners. Kuna wengine ambao ni watukutu, kuna wengine ambao ni watundu sana, lakini wewe kama nani, kama mchungaji, kama mlezi, basi lazima uende nao taratibu, lazima uwasaidie. Na ninyi pia kama watoto lazima mjitahidi kila wakati kusikiliza na kujua sauti ya nani? Ya mchungaji mwema, mchungaji wako. Na lazima pia tuweze kuwa tayari kila wakati kuwasaidia wenzetu. Siku ya leo tumefika hapa Kimbiji. Kwa sababu gani? Tunataka kuwa balozi wa nani? Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tumefika hapa tuweze kutangaza habari njema hata kwa wale ambao ni Wakimbiji. Na mwaka huu pia Baba Mtakatifu alitangaza mwaka wa nani? Mtakatifu Yosefu. Na kuna zile baadhi za vitu ambazo sisi kama watoto, sisi kama walezi, sisi kama Wakristo tunaweza kujifunza kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu. Na Mtakatifu Yosefu kama baba wa familia alikuwa makini katika kumlea mtoto Yesu. Kwa hivyo nasi pia lazima tuwe makini, tuangalie wenzetu, tuweze kuwa na macho ya kuona shida za wenzetu, tuweze kuwa karibu na wale ambao wanateseka, tuweze kuwa tayari kuwasaidia kila wakati. Tuwe makini. Mwambie mwenzako uwe makini.
Uwe makini.
Nani huyo ambaye sio makini? Eunice. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Kitu kingine tunaweza kujifunza kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu, alimtii Mungu bila kukawia, alimtii. Kwa hivyo mwambie mwenzako uwe na utii.
Uwe na utii.
Yes.
Lazima tuwe watu ambao ni watiifu na wale ambao ni wasikivu. Unasikia Mungu anakuambia nini na pia unatii yale ambayo Mungu anakuambia. Lakini Mungu anaongea nasi kupitia nini? Kupitia wale ambao wanatulea, wazazi wetu, walimu wetu, walezi wetu, mama kanisa. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kila wakati kutii sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Kitu kingine tunaweza kujifunza pia ni mfano mzuri wa uwajibikaji. Alifanya kazi ili kupata chakula na mahitaji muhimu kwa familia yake. Kwa hivyo lazima nasi pia katika maisha yetu tuwe watu ambao wako tayari kufanya nini? Kuwajibika. Mwambie mwenzako lazima uwajibike. Kuna wengine ambao wakienda shule, akishakula ubwabwa asubuhi, akifika shule anaanza kulala. Huyo mtu anawajibika kweli? Shuleni tunaenda kufanya nini? Kusoma. Kwa hivyo lazima tufanye nini? Tusome. Lazima tukiwa pale, lazima tuweze kutii yale ambayo mwalimu anafanya nini? Anatufundisha. Tukienda kanisani tunafaa tufanye nini? Tuende pale kulala? Kusali. Lakini kuna wengine nishaiona, ya? Wengine wanafika kanisani, unaona wanaanza kufanya nini? Kucheza. Wengine wana kila wakati anakimbia, anatoka nje, anarudi, anatoka, anarudi. Wengine wanabeba pipi, wengine wanafanya vitu zingine ambazo si hazipendezi. Lakini tumeenda kanisani kufanya nini? Kusali. Kwa hivyo lazima tuwajibike. Na pia tujue ya kwamba sisi ni jukumu letu kujenga kanisa. Kuna wengine unapata mzazi amempa nini? Amempa sadaka ama hela ya sadaka. Lakini wengine wanatumia sadaka kufanya nini? Kula pipi, ice cream, ubuyu. Sasa huyo mtu sambusa, ha? Kacholi na nini tena? Mihogo. Lakini sasa wacha niwaulize swali, hao watu wanaofanya hivi wanafanya vizuri kweli? Hao watu wanawajibika kweli kanisani? Hao watu ni waaminifu kweli kanisani? Kwa hivyo tuwaombee, si ndio? Na tuwasaidie waweze kubadili maisha yao, wawe waaminifu, waweze kuwajibika wapi? Kanisani. Kwa hivyo sisi wote tunaalikwa tuweze kuwajibika, na pia tunaporudi nyumbani, hata wazazi si mbaya tukiwakumbusha kwamba ni wajibu wao kutulea, si ni kweli? Kwa hivyo wazazi wetu pia tunapofika kanisani ni vizuri tuwaombee wazazi wetu ili waweze pia kuwajibika katika nini? Katika maisha yao. Tunaweza pia kujifunza kitu kingine kupitia maisha ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu hakutaka kumwaibisha mwenzake, na sisi pia tusiwaibishe wenzetu. Kama mnakumbuka vizuri, tumeambiwa ya kwamba walipokuwa wanapanga kuanza kuishi pamoja kama mume na mke, Maria ilijulikana ya kwamba kuna nini? Hakuna mimba. Na mimba ilikuwa ya nani? Ya Yosefu? Hapana. Kwa hivyo yeye kwa sababu alikuwa anamheshimu mwenzake, alikuwa anamheshimu Maria, hakutaka kumwaibisha, kwa hivyo alipanga kumwacha kisiri. Lakini sisi hapa unapata pengine mwenzako amekukosea kitu kidogo, unaanza kufanya nini? Kumwaibisha mbele za watu. Kwa hivyo sio vizuri, si ndio? Haya basi, naomba tumwambie mwenzako paa hapo, usiwaibishe wenzako. Haya. Unapomwambia mwenzako, unajua hata sauti unayomwambia nayo pia inajua inasema ya kwamba pengine wewe mwenyewe unaweza kuaibisha wenzako. Kwa sababu unapomwambia usiwaibishe mwenzako, sio vizuri. Tunafaa tufanye kwa upendo. Kwa upendo. Usiwaibishe wenzako. Waambie kwa upole. Basi tunafaa tuwasaidie wenzetu. Pengine mtu amekosa kutojua, lakini sasa wewe unaanza kumcheka. Hata kuna wengine ukiwauliza swali kanisani, pengine amekosea, unapata wengine wanaanza kufanya nini? Wanaanza kumcheka, wengine wanaanza kumtania, haipendezi. Kwa hivyo lazima tuwe na heshima.
Na heshima, tuweze pia kuheshimu wenzetu, tuweze kuwa pia na ile moyo wa upendo, kwa sababu unapopenda mwenzako basi hutapenda kumwaibisha mbele za watu. Na kitu kingine tunaweza ona pia kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu ni ya kwamba alikuwa na heshima na kuthamini wengine. Alimkubali Maria, alimheshimu na kumthamini sana bila masharti yoyote. Kwa hivyo nasi pia lazima tuweze kuheshimu wenzetu, lazima tuwe tunawathamini kila wakati. Tunaona kila mmoja wetu hakuna nini? Hakuna heshima yake. Kwa hivyo lazima tuweze kuwaheshimu, lazima tuone kwamba huyu pia ni nani? Ni ndugu yangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni Mkristo mwenzangu, huyu ni binadamu mwenzangu. Kwa hivyo lazima tuweze kuwaheshimu wenzetu kila wakati. Na tukiangalia tena maisha yake Mtakatifu Yosefu na familia takatifu, tunaona ushirikiano waliokuwa nayo. Tunakumbuka mtoto Yesu kuna wakati alipotea, si ndio? Wangapi hapo washaipotea katika maisha yao? Wangapi washaipotea? Baba na mama wakatoka wakaanza kumtafuta? Hakuna. Kwa hivyo tukiwatoa hapa unaweza rudi mpaka nyumbani peke yako. Lakini tunaona Mtakatifu Yosefu ile wakati alipopotea Bwana wetu Yesu Kristo, mtoto Yesu, basi wote wawili walitoka, walienda kumfanya nini? Kumtafuta. Kwa hivyo nasi pia katika maisha yetu lazima tuwe na nini? Tuwe na ushirikiano. Mwambie mwenzako tafadhali, tuwe na ushirikiano. Tuwe na ushirikiano. Sisi wote tushirikiane. Tunaposhirikiana basi ili kanisa letu tunaweza kuijenga kwa pamoja. Lakini bila ushirikiano, na ndio maana kunayo msemo hapa nchini Afrika inasema kama tunataka kwenda mbali, unanielewa? Kama tunataka kwenda mbali basi lazima tuende kwa pamoja. Lakini kama una haraka zako, nenda peke yako, lakini ujue ya kwamba pengine hautafika, kwa sababu ukidondoka hakuna yule ambaye atakusaidia. Lakini tukiwa kwa pamoja, tukitembea kwa pamoja, tukiwa na ushirikiano, tutaenda mbali. Na nawaambia kwamba hata hapa siku ya leo tukiamua kutoka hapa, tukitembea kwa pamoja, tunaweza jikuta tumefika feri. Hakuna yule ambaye atachoka. Tunapiga story, tunaimba, tunacheza, tunashangaa, pantoni ndio hiyo. Tushafika. Kwa hivyo lazima tuwe na nini? Tuwe na ushirikiano. Kitu kingine tunaweza kujifunza kupitia maisha ya Mtakatifu Yosefu ni ya kwamba alikuwa mwalimu wa imani, dini na maadili kwa mtoto Yesu. Kwa hivyo nasi pia lazima tuwe walimu kwa wenzetu. Lazima tuwafundishe wenzetu, haswa wale ambao pengine hawaelewi, lazima tuwasaidie, lazima tuwe karibu nao, na walezi wetu pia lazima wajitoe. Lazima wawajibike kutulea katika maadili na kutusaidia ili tuweze kuelewa yale ambayo kanisa inafundisha. Kwa hivyo tunaona Mtakatifu Yosefu alitimiza pia wajibu wake wa mwalimu wa imani na maadili alipoenda na mtoto Yesu Yerusalemu kwa ajili ya hija za Pasaka, sikukuu ya Uyahudi. Kwa hivyo tunaona alifuata mafundisho nini ya Wayahudi, kwa sababu wao wenyewe walikuwa Wayahudi. Kwa hivyo sisi pia lazima kila Dominika yakifika lazima tuende wapi? Kanisani. Lakini kuna wengine ambao mara nyingi Jumapili ikifika anafanya nini? Analala, anapumzika. Anasema siku ya leo ni siku ya fanya nini? Ya mapumziko. Sio vizuri, ni siku ya Mungu, lazima tuone ya kwamba tumefika wapi? Kanisani. Ni nini tena tunaweza kujifunza kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu? Ni ya kwamba alikuwa mnyenyekevu. Yosefu alikuwa nani? Mnyenyekevu. Kwa hivyo mwambie mwenzako, tafadhali uwe mnyenyekevu. Sasa kwa sababu sisi pia tunajua mambo mengi kuhusu maisha yake Mtakatifu Yosefu, ni nini tena tunaweza kujifunza kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu? Nani anaweza kutuambia? Ni nini unaweza kujifunza kupitia maisha yake Mtakatifu Yosefu?
Haya, nataka kuona wale ambao walikuwa makini. Haya.
Alikuwa ni mtii.
Alikuwa mtii, safi. Mwingine? Wajibikaji, alikuwa anawajibika. Yes. Alikuwa mnyenyekevu. Alikuwa na upendo na alipenda familia yake kweli. Haya, asante. Alikuwa na busara, ndiyo. Alikuwa mtu wa sala, safi. Alikuwa amelinda ile usafi wa moyo, safi kabisa. Haya.
Alikuwa mwenye huruma.
Alikuwa na huruma kweli kabisa. Asante.
Mwenye huruma.
Alikuwa na huruma, safi.
Alikuwa ni baba mkimya.
Baba mkimya. Safi kabisa, asante. Nani hajaongea? Safi. Pale nyuma.
Alikuwa mvumilivu.
Alikuwa mvumilivu, ndiyo. Safi. Kulikuwa na changamoto katika maisha yake, lakini alikuwa anavumilia. Yes.
Alikuwa msikivu.
Alikuwa msikivu.
Alikuwa mwema.
Ha?
Mwema.
Alikuwa mwema. Haya. Asante. Haya, nani hajaongea? Yes. Alikuwa na imani. Yes.
Alikuwa mtakatifu.
Yosefu alikuwa mtakatifu. Yes. Yeah? Alikuwa mtakatifu. Yes. Mtakatifu Yosefu. Very good. Yes. Hapo nyuma. Alikuwa hapendi kuaibisha wenzake. Yes. Alikuwa baba mwema. Haya, yes. Ha?
Amesema alikuwa busara.
Alikuwa na busara, safi kabisa. Haya.
Alikuwa anathamini wenzake.
Alikuwa anathamini wenzake, ndio.
Alimtii Mungu bila kukawia.
Alimtii Mungu bila kukawia, safi kabisa. Haya, ile wakati kuna yule ambaye alikuwa anataka, ule kiongozi ambaye alikuwa anataka kumuua mtoto Yesu, alikuwa anaitwa nani yule?
Herode.
Herode. Haya, Yosefu alifanya nini wakati Herode alikuwa anataka kumuua mtoto Yesu? Ha? Yosefu alifanya nini? Yes. Alimkimbiza. Alikimbiza Herode ama alikimbiza mtoto Yesu? Alikimbiza nani? Yes. Alikimbia naye Misri. Haya, wacha niwaulize tena. Alipokuwa anakimbia naye Misri, walikuwa na gari ya kisasa, walikuwa na reli ya kisasa, alikuwa na mwendo kasi, alikuwa anatumia nini? Tulia, tulia, tulia. Nani hajaongea? Haya, walitumia nini? Anasema walitumia ngamia, ni kweli? Hapana. Nani hajaongea? Yes. Alitumia nini? Alitumia punda. Punda zilikuwa wangapi? Moja. Haya. Sasa hii punda moja, wote watatu walikuwa juu ya punda ama nani alikuwa juu ya punda na nani alikuwa anatembea? Yes. Sasa ananiambia kwamba punda ilibeba Mama Maria na nani? Na mtoto Yesu. Na Yosefu mwenyewe alikuwa anafanya nini? Alikuwa anatembea. Unaona vile alikuwa anajinyima kwa ajili ya nani? Ya familia yake. Kwa hivyo nasi pia lazima tuwe tayari hata kujinyima. Haya, walipofika kule sasa Herode akafa. Sasa waliendelea kuishi nini Misri ama walirudi? Lakini alijuaje ya kwamba Herode amefariki sasa anaweza rudi? Yes.
Aliambiwa na malaika arudi.
Aliambiwa na malaika. Ilikuwa malaika kweli? Nani alimwambia? Ha? Alijuaje kwamba sasa Herode amefariki, basi kule sasa kuna usalama, anaweza rudi? Yes.
Malaika alitokea. Ni kweli? Haya, kuna mwingine anataka kujaribu
Alisikia sauti ya Mungu ikimwambia rudi.
kupitia nini?
Kupitia ndoto.
Yes. Alisikia sauti ya Mungu kupitia nini? Ndoto. Mungu anamwambia sasa kule kuna nini? Kuna usalama, unaweza fanya nini? Unaweza rudi. Haya, tunaona tena wakati walikuwa wanamtesa Yesu. Wakati alikuwa anasulubiwa msalabani, kuna mama wa mama wengine walikuwa pale karibu na msalaba. Alikuwa nani na nani na nani? Wale ambao walikuwa pale chini ya msalaba. Maria,
Majusi.
Mama Jusi? Hapana. Ha? Maria Magdalena, sawa? Elizabeti?
Mwalimu.
Eh? Yes. Nani? Veronica. Sawa. Yohana, sawa. Yohana pia alikuwa pale. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Tunaona kuna wamama walikuwa pale, si ndio? Alafu sasa Yesu akiwa msalabani akamwambia mamake. Alimwambia mama nini? Nani anakumbuka? Yesu alimwambia mamake nini akiwa pale juu ya msalaba? Mama, tazama mwanao. Alafu akamwambia yule mwingine, yule mwanafunzi ambaye alimpenda sana, akamwambia nini?
Mwana tazama mama.
Na akamwambia tazama nani?
Mwana tazama mama yako.
Mama yako. Inamaanisha ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristu alituachia Mama Bikira Maria awe mama yetu. Unaona? Kwa hivyo alitupenda sana. Kwa hivyo nasi pia ni vizuri tuweze kupenda nani? Na Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria. Tunapoongea kuhusu nani? Yosefu, Mtakatifu Yosefu, hatuwezi kusahau nani? Kuongea kuhusu nani? Mama Bikira Maria. Kwa hivyo nasi pia tupendane na tuombe Mungu aendelee kulinda familia zetu. Mungu atusaidie katika utume wetu, tuendelee kuwajibika, tuendelee kujitoa sadaka, tuendelee kusimama imara katika imani. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye jinsi moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la kitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Wachungaji furaha ya kujaliwa ujumbe wako. Ee Bwana.
Ulijalie kanisa lako wachungaji watanguliao waamini wako katika njia ya wokovu. Ee Bwana.
Uamshe ndani ya vijana hamu ya kukutumikia wewe na ufalme wako, Ee Bwana.
Uwajalie wachungaji wako marehemu, uwajalie wachungaji wetu marehemu tuzo la milele.
Ee Mtakatifu Yosefu, tunakukimbilia katika maombezi yako. Tunaomba kwa matumaini usimamizi wako kwa watoto wetu kama ulivyoonyesha mapendo yako katika kumtunza mtoto Yesu. Tunaomba sana waangalie na kuwaombea watoto wa taifa letu na wa ulimwengu mzima, na pia kuwaombea na hawa watoto wetu wa Dekania ya Kigamboni. Ee Bwana, twakuomba. Tunakimbilia.
Mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristu, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mtakatifu, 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 mtakatifu Bwana Mungu, Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia kweli zimejaa utukufu wako. Zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Barikiwa yeye mwenye kuja kwa jina la Bwana, hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristu na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akakushukuru, alikubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na akakushukuru, alikubariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, Itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo la kanisa lako, na kwa mtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Mama Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Maria Consolata, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote tunaotegemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yuda Tadeo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja
Naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, Tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Basi tutaimba kidogo. Amani, amani. Haya, tuanze. Amani.
Amani, amani, amani. Tuna imani kwamba tutapata. Tuna imani kwamba tutapata amani. Upendo, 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 upendo. Tuna imani kwamba tutapata. Tuna imani kwamba tutapata upendo. Furaha, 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 furaha. Tuna imani kwamba tutapata. Tuna imani kwamba tutapata furaha. Umoja, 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 umoja. Tuna imani kwamba tutapata. Tuna imani kwamba tutapata umoja. Faraja, faraja, faraja. Tuna imani kwamba tutapata. Tuna imani kwamba tutapata faraja.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba chakula hiki tulichokula mezani pako kitutakase, na kwa njia ya kanisa lako uyajalie mataifa yote yaupokee wokovu ambao mwanao wa pekee aliutimiza pale msalabani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Samahani, sala kwanza kidogo. Sala Mtakatifu Yosefu, alafu baadaye
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitualike katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa
Jimbo Kuu ya Dar es Salaam, Baba mlezi, Padre mlezi wa Utoto Mtakatifu katika dekania yetu ya Kigamboni, Padre mwenzangu Padre Vitalis, watawa wote ambao wako hapa, makatekista, walezi, watoto, tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo? Asanteni sana. Kwa njia ya kipekee tunayo furaha kama Wakristo wa Kimbiji, na pia tunawapokea na msikie nyumbani hapa kwetu. Ni furaha kwetu, furaha kwa Utoto Mtakatifu hapa parokiani, furaha kwa Wakristo wote, kwa sababu uwepo wa watoto ni nzuri zaidi, na watoto wanajua kujilisha kuliko watu wote. Tuwapigie watoto makofi. Pia ni shukrani, tunatoa shukrani kwa Baba Askofu wetu pamoja na timu yake kuchagua parokia yetu ili kongamano kama hii iweze kufanyika hapa kwetu. Mkurugenzi, peleka shukrani zetu. Nasema asante mpaka mshangae. Baada ya kusema hayo, mmesikia mmekaribishwa kupitia nyimbo ya watoto wa dekania yetu, na pia upepo pia inakuja vizuri. Na vile nilisema mwanzoni, mkurugenzi alisema hatujawahi kuwa na mvua kwa muda mrefu sana. Jana Mwenyezi Mungu aliposikia kwamba mnakuja hapa, tulipata manyunyu, na leo pia hali ya hewa ni nzuri zaidi. Muendelee kujisikia nyumbani. Kama kuna shida lolote, tatizo lolote, mnaweza kuniuliza, ama Baba Vitalis ama asimame pia aweke mkono muone pale karibu, njoo waone hapa. Mnamuona? Sasa asanteni sana wanangu, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mungu kwa wema wako umetutunuku baraka tele, watoto tuko hai, tumeuona mkono wako ukiwa juu yetu. E Mungu kwa wema wako umetutunuku baraka tele, watoto tuko hai, tumeuona mkono wako ukiwa juu yetu. Bariki kongamano la Utoto Mtakatifu, bariki siku ya leo, izidi neemeka, kwa neno lako tutasonga mbele. Bariki kongamano la Utoto Mtakatifu, bariki siku ya leo, izidi neemeka, kwa neno lako tutasonga mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Utoto Mtakatifu. Nimeona kabla ya kutoa ratiba, kwa sababu chama hiki kina wenyewe wa Utoto Mtakatifu, nimlete kwenu mtoto kutoka Dekania Kigamboni atoe neno lake aliloandaa kwa wageni wote, kwa sisi sote. Mimi hata sijui ameandaa nini.
Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina. Utoto Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kufikia siku ya leo, na pia ninayo furaha kumshukuru baba yetu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kutuletea kongamano hili hapa Kimbiji, na ninawashukuru mapadre, watawa, makatekista, walezi wetu na watoto wenzangu kufika mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.
Mheshimiwa Baba Mlezi wa shirika Dekania, Mheshimiwa Baba Mkurugenzi, Baba Paroko kwa namna ya kipekee na paroko msaidizi Baba Vitalis, ndugu zangu, ni namna ya pekee ya shukrani kama aliyosema mtoto wetu anamshukuru Mungu, na kwa namna ya pekee mapadri hawa wametupokea, wametusaidia, wametuelekeza, wameshikana na sisi mkono tangu siku ya kwanza mpaka sasa tunavyoendelea. Baba Paroko, walezi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamefurahi, na ndio zawadi yao wakatoa mapaji waliotoa hapo kwa ajili ya nyumba yenu. Hiyo ni shauri ya furaha walioipata kwa namna ambavyo mnapokea, na sisi daima tumewahadisia jinsi mmetupokea na jinsi mmekuwa na sisi siku zote tulipokuja katika maandalizi haya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akapokea shukrani zetu, na ndio maana pia kwa katikati na tena ametunyunyizia baraka zake kwa manyunyu ya kishikaji kidogo. Mliyaona mkuyaona? Baraka hizo. Tunamshukuru pia mchungaji wetu mkuu, Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Yeye ndio ananielekeza na tuweza kwenye dekania hii na parokia hii, tukawafikia wahusika na hatimaye mambo yameanza. Hayawi hayawi yanakwenda, mambo ni moto. Aha. Kwa hiyo tunashukuru kwa Baba Askofu Mkuu, na sio hiyo tu, hata uwezeshaji wa mambo haya mawasiliano ametuwezesha. Ningeomba tafadhali tupige makofi na tuelekeze. Tunawashukuru wenyeji wetu dekania ya Kigamboni, na kwa namna ya pekee waliyempa amana ya kutupokea parokia ya Kimbiji, Baba Paroko na Baba Msaidizi Vitarisi pamoja na halmashauri walei na vyama vyote vya kitume, tunawashukuru sana sana sana, asanteni. Tunawashukuru maisha wakfu, tuko pamoja nanyi na mnatimiza wajibu wenu ipasavyo. Asanteni sana kwa parokia hii na wale wote ambao tumekuwa nao kutoka parokia mbalimbali ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Asanteni sana wanahabari, asanteni sana walezi, tunatimiza wajibu wetu. Tunawashukuru viongozi wetu wa ulinzi na usalama tumekuwa nao kati yetu hapa mpaka kule, na hata muda huu tunao wanaoonekana na wasioonekana kwa mavazi yao, lakini tunawashukuru sana sana. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Msosi. Jana Msosi ulikuwa mzuri au ulikuwa mzuri? Jamani, naomba mseme kwa sauti, kwa sababu kuna watu wengine kati yetu wametuma ujumbe kama Msosi jana haukuiva kweli. Waongo hao eh? Basi. Tunashukuru, lakini pia tunapenda kusema pole kwa taratibu. Jana kidogo, kwa sababu ya hali ilivyokuwa, uratimishaji wa mambo kadhaa, kwa mfano kidogo maji yale Lakini basi haikuwa shida na haikuwa mpango wetu. Ilikuwa kwanza kuhakikisha tunapata mahali gani pa kukaa, na hivyo baadaye mkapata msosi mzuri, mkalala vizuri, mmeamka vizuri, sivyo? Ndio. Asubuhi wakubwa kwa wadogo, mmepata kifungua kinywa, mkupata? Tumepata. Kilitosheleza, kitosheleza. Kimetosheleza. Tena kuna wengine akaweka mkate, akaweka na wali, akaweka na maharage, akashushia na chai. Mambo sio mazuri hayo. Asanteni sana. Mimi napenda tena kuwashukuru wote kwa namna ya pekee. Naogopa sana kusahau baadhi yetu, lakini basi asanteni walimu wa dini, asanteni sana mliotuandalia taratibu za mambo ya ibada na liturujia, pamoja kwamba ni idara ambayo iko chini yangu pia katika majukumu yetu haya, ninawashukuru. Asante sana Mwalimu Festo na timu yako. Asanteni kila mmoja wetu na nyinyi wanahabari, kwa sababu asante zetu zifike kwenu mara tatu zaidi, hapa katikati na kuwafikia wale walengwa. Tunawashukuru sana.